Kanisa hili nalipenda sana na mimi nawapenda sana. Jamani, tuheshimiane, tuache mzaha. Niangalie katika udhaifu wangu, niangalie katika hali yoyote ile, ili Yesu akubariki hata na wewe. Tuwe katika njia ya upendo na umoja. Mambo ya umoja inasaidia. Ninaacha nafasi kwa, nataka tuchangamke na sitaki muda wa kupoteza. Nataka tuchangamke, ipeane microphone. Kama unachangiza, kama una andiko kuhusu vile nimefundisha, tafadhali tuhubiri pamoja. Lakini ukweli kabisa nashuhudiwa katika roho kwamba kuna mahali nimewafikisha, kuna kitu mumeelewa, si sawa? Huu hivi sasa tuko wakati wa Roho Mtakatifu. Okay, wacha ni nukuu andiko moja alafu niachie. Kuna andiko nimelikumbuka, Yohana 16, nitalisoma tu mwenyewe maana Yohana 16:12 nasema hivi: hata bado nikali ninayo mengi ya kuwaambia, lakini hamwezi kuyafahamu hivi sasa. Lakini yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli, atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana hata nena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake. Yesu anasema akiwa kwa mwili sasa, anasema ya kwamba kuna mambo mengi ambayo sikuwaambieni sasa kwa sababu hamungeweza kuyavumilia, lakini sasa anampisha Roho. Atakapokuja huyo Roho wa kweli, sasa huyo atawafundisheni yote ya kweli na kuwaambia yote ambayo sikuwaambia mimi. Si ni sawa? Kwa hiyo chochote ambacho Roho ananena ni ujue kwamba hatuwezi kupingana na Injili ya Yesu. Si ni sawa? Maana Yesu ndiye huyo huyo Roho. Si ni sawa? Ndipo pale nikawa nasema, mtu anasema wacha nifunuliwe. Roho hawezi kukufunulia kinyume na Kristo. Si ni sawa? Atafunua vile vile Kristo alivyofanya. Lakini ni kweli kuna mambo mengi sana ambayo Yesu hakutuambia akiwa kwa mwili, bali amemtuma Roho aje kwetu. Hii inaleta ujumbe gani? Kuna wakati mnaweza kutokewa na jambo na mkaketi wawili watatu, kama Mathayo inavyosema 18:20 inasema palipo wawili watatu hilo jambo liko sawa. Yaani tumeachiwa nafasi kwamba tukiongozwa na Roho, pia nasi wanadamu tuna nafasi ya kujadiliana na kupata mwelekeo. Si ni sawa? Kwa sababu kama yote yangewekwa kwa Biblia kwamba hii msifanye, hii msifanye, tungekosa nafasi kama wanadamu ya kwamba kukitokea jambo zito tufanyeje. Si ni sawa? Lakini sisi wenyewe tukiketi na Roho yuko katikati yetu, yale ambayo Yesu hakutuambia ndiye huyo Roho atatufunulia. Haleluya! Kuna wakati inatokea kesi inataka kuamuliwa na inakuwa ni ngumu sana, lakini wakiketi wawili watatu wakielewana, wanafanya uamuzi na Mungu anakubaliana na wao. Si ni sawa? Asanteni. Mwenye maiki yuko wapi? Peana maiki, peana maiki tafadhali. Kama unaandika ongeza. Beroya hii si Beroya ya watu wanaosideki, nataka watu very active. Naona Joseph Mwinde pale, tulikuwa tunahubiri pamoja. Angalia tu Biblia. Kama ni kuongezea, kama ni swali utajibiwa na Yesu atakubariki. Karibu Joseph.
Asifiwe Bwana Yesu.
Amen.
Niko hapo kwa kuongozwa na Roho Mtumishi.
Amen.
Nimefundisha vizuri na hakika mimi nimebarikiwa na mafundisho ya leo.
Amen. Amen.
Hapo kwa kuongozwa na Roho Mtumishi, hapa ndipo ambako tunayemtumikia Yesu ama walio waamini wa leo, jambo hili la kuongozwa na Roho Mtumishi hapo limekuwa na changamoto nyingi sana.
Ehe.
Tumsifu Bwana Yesu Kristo. Ni hiyo Mathayo 16:12 anasema, hata bado ningali ninayo mengi ya kuambia, lakini hamwezi kuyastahimili hivi sasa. Lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli.
Mm-hmm.
Sasa imetaja wa kweli.
Ehe.
Kusema ya kweli, kuna mwingine si wa kweli.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumishi hapa kanisa limetanganyika na haya mambo ya kuongozwa na Roho.
Ndio.
Mtu ataongozwa na Roho asiye wa kweli, adanganye watu kwamba mimi nimeonyeshwa ama mimi nimeona tufanye hivi, na vile ulivyotufundisha katika kile kitabu cha kuwa mtu akiwa amejazwa na Roho, Kwamba kuna Waebrania 4.
Ehe. Waibrania 4 ni Wagalatia, Waibrania 4:12.
Hapo sasa ndipo tunaweza kuwatambua wale watu katika yale matunda yaliyo ndani yako, lakini maana usipokuwa umejazwa na nguvu za Roho, hakika utadanganyika.
Ndiyo. Ehe.
Mtu akuja na mambo yake aseme nimeonyeshwa na nimeonyeshwa na atakwambia kweli, na kama hautakuwa umejazwa na nguvu za Roho utadanganyika. Na hivi sasa makanisa mengi yameanguka na watu kusema nimeongozwa na Roho.
Ndiyo.
Hata wengi mtumishi leo wanataka kuchukua sadaka za wachungaji makanisani wakisema nimetumwa na Roho, leo sadaka ikitolewa makanisani nipewe.
Ehe. Ehe.
Sasa hapo ndipo sasa kama hukujazwa na nguvu za Roho, sadaka itae matapeli.
Eh.
Matapeli. Matapeli.
Haleluya.
Yesu Bwana awabariki sana.
Amina. Wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu. Imba, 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 imba. Wewe ni Mungu. Haleluya. Yohana 16:12. Roho wa kweli, na kuna roho ambayo ni bwana wa uongo. Pia hiyo hiyo Yohana 8 nafikiri 44 inazungumzia kuhusu shetani ni muongo na ni baba wa uongo. Yohana 8:44. Yeye ni muongo na ni bwana wa. Kwa hiyo usipoongozwa na roho wa kweli utaona vituko. Haleluya. Na mambo mabaya utayaona kuwa ni mazuri. Peana mic, peana mic, peana mic. Elena huyu patie mic. Patie mic.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amen, amen.
Tumsifu Yesu tena.
Amen, amen.
Mtumishi, nitajieleza alafu niulize swali.
Amen.
Mimi kuna jambo inanishangaza sana. Mtumishi anaweza kusimama kwa madhabahu akatoa ushuhuda wa kiroho, ushuhuda wa imani, ushuhuda safi kabisa, maono na ndoto za kiroho kabisa safi, lakini akishuka kwa madhabahu, akiingia hapa uwanjani, mtumishi, tabia, anatenda matendo ya kushangaza. Sasa ninauliza, ni roho yupi huyu ambaye anamletea haya maono na hizi ndoto? Na ni roho yupi huyu naye amemwingia mpaka anatenda mambo ambayo hayafai?
Keti tu. Elena, sisi wote ni viumbe tumeumbwa na Mungu, si sawa? Na Mungu ana uwezo wa kututumia sisi wote. Unaona, hata mtu mtaifa ambaye hajaokoka pale nje anaweza letewa ndoto ya ukweli, kwa sababu Mungu anaweza kukutumia na akakuacha. Ukipanda hapa kweli anakutumia, na ukishuka hapa amekuacha, kwa sababu yeye ana uwezo wa kutumia kila mtu, kila mtu. Si sawa? Si kama unanielewa? Sisi wote ni viumbe vyake na anaweza kututumia wakati wowote anapotaka. Si sawa? Si kama kuna mfano kwa Biblia nikumbuke, kuna mtu ambaye hakuwa mtu wa haki na akatumiwa kupeleka ujumbe. Nafikiri iko kwa Biblia. Kwa sababu gani naongea hivyo? Kuna mtu kama Kornelio. Kornelio alikuwa hajaokoka na matendo yake kweli yalikuwa mema, na alikuwa hajaokoka kabisa, mpaka Mungu akatuma malaika ili aende Yafa, sasa ndio akaombewe sala ya toba, si sawa? Kwa hiyo Mungu ndiye ametuumba sote, na akitaka kukutumia wewe vibaya anakutumia. Anasema katika Yeremia 51:20, wewe urungu langu, nikitaka kubomoa mataifa, Nikitaka kufanya nini, nitakutumia wewe. Lakini huwa tumezoea ule upande mzuri, hatujazoea upande mbaya. Kwa mfano, unaweza kuwa umeokoka Elena, na ukawa mgonjwa sana, ikawa ni ushuhuda na wengine waokoke, lakini wewe umeumia, si sawa? Lakini mtu yeyote dunia hii Mungu anaweza kumtumia na akamtumia tena akamwacha. Wakati ule unatumwa na ujumbe mzuri, ukimaliza tu kushuka, Roho anakuacha, unarudi kwa vituko vyako, kwa sababu wewe bado hujajikubali. Sijui kama umenielewa. Na kuna mtu anaweza kuniongezea, naruhusu kama kuna mtu anaweza kuniongezea. Kuna tupatie andiko basi.
Hapo mtumishi sijakuelewa.
Ehe.
Yaani tunaokoka tukiwa hapa kwa madhabahu, tukishuka tuko mwilini.
Si watu umeokoka. Si watu unajua, wacha nikwambie, niliwasomea maandiko mawili katika Warumi, nikasema ya kwamba kuna wale wamemkiri Kristo alafu unasonga kuamini. Ni sawa? Sasa kuna watu wakati wanaokoka walikiri tu kwamba Yesu ni Bwana, lakini wakabaki na tabia zao. Sasa ilikuwa ni wasonge mbele wafikie kuamini. Ukifikia kuwa muamini, wewe ni mwenye haki na umetakasika, vituko kama hivyo ni nadra sana kukupata, si sawa? Lakini ukiishia tu kwamba, hebu soma hiyo Warumi nafikiri 10:9, ukimkiri alafu na umwamini utaokoka. Kuna mambo mawili. Sasa kuna mtu anasimama mbele za watu kama hivi ya kwamba niombee sala ya toba nimekiri, lakini hajaamini kutoka ndani. Unanielewa sasa? Sasa mtu huyu katika kusanyiko atakuwa na shida. Lakini hiyo pia haimaanishi Mungu atumii mtu wa dhambi. Anaweza kumtumia. Mungu anaweza fanya lolote, tumwekee vikwazo. Lakini kwa kipaumbele kikubwa sana Mungu anatumia watakatifu. Lakini hata akitaka kutumia mwenye dhambi anamtumia tu. Lakini hawa hawa wanaojiita waamini na watakatifu ambao unasema wameokoka hapa juu na wakishuka wako vingine, hao walikiri kwamba Yesu ni Bwana. Mtu anakuja, nataka kuokoka, na kuingia mkono, kumbe ndani yake hajaamini, atarudi kwa masengenyo, atarudi kwa pombe. Sasa mtu kama huyo hata akiwa ndani ya kusanyiko bado uwerevu wa shetani uko ndani yake, kwa sababu anaweza kusimama hapa akaongea mambo ambayo ni ya baba yake shetani. Ile Yohana 8:44 ni bwana wa uongo, si sawa? Kwa hiyo atasimama hapa, jamani wapendwa, tupendaneni, jamani tusifanye hivi, lakini hamaanishi hiyo. Yeye yuko kwa kazi ya bosi wake, si sawa? Lakini kuna yule atapewa ujumbe na Mungu mwenyewe, hata kama yeye ni mwenye dhambi, atapewa ujumbe na Mungu alete, na huo ujumbe utakuwa wa kweli, na hata msipofuatilia itatendeka. Kuna watu wakiota Elena kesho unakufa, na unakufa na yeye hajaokoka. Lakini akisema Elena nimekuota umekufa, ndio mambo aongea mara ya mwisho hivyo basi, maana wafa tayari yeye akiona na hajaokoka. Kwa hiyo ni Mungu anamtumia, na mtu kama wewe akijitambua aokoke, ndio sasa huduma yake inaonekana kanisani ya unabii. Sasa ni mtu atatabiri mambo ya kweli. Lakini Elena, watu wengi kanisani walikiri tu. Usione makanisa yamejaa watu kafikiria waliamini na kuokoka. Maandiko inasema hivi katika Marko 16 ukianza 15, ukiamini na kubatizwa mambo haya yataambatana na wewe. Kitu cha kwanza ni ukweli. Huo unasema ukweli, itaambatana na wewe. Sasa kwa nini useme uongo na umebatizwa kweli na Roho na moto? Ni sawa? Anayesema uongo ni wa baba yake nani? Shetani. Na hiyo ni kutaka tu kuonyesha watu kwamba yeye ameokoka, na wokovu wa kweli hauonekani kwa nje, inaonekana kwa ndani. Je, unatenda nini? Unakumbuka siku moja nilisimama hapa kanisani nikasema ya kwamba ushuhuda ni dakika 5 peke yake, lakini itapeleka wengi jehanamu. Kama unakumbuka huo ujumbe huo. Kwa sababu mtu atakuja kuongea hapa uongo mtupu akifurahisha watu, lakini mwisho yake ni wapi? Jehanamu. Kwa hivyo ushuhuda huu unaweza kupeleka wengi jehanamu. Sema kweli. Sema kweli. Sema kweli, na hiyo kweli ikuweke huru. Si ni sawa?
Hii Warumi itakusaidia. Makanisa mengi yamejaa watu mpaka mlangoni, lakini wao ni wale ya kwamba nimekiri. Mimi ni church goer, naenda tu kanisani Jumapili, lakini matendo yake ni kinyume. Na wengine hata ni maagent wanaokolewa na shetani na wanatumwa hapa Jumapili. Wameokolewa na shetani? Maana shetani si kama sisi tunaokoa na yeye pia anaokoa watu wake. Kuna watu wanao wamewachagua na watuma hapa every Sunday. Wakifika tunaona tuko sawa nao, lakini hatuko sawa. Ndipo nikakwambia Helena, kama hilo swala linakusumbua sana, Waibrania 4:12, soma neno, funga na kuomba. Hata mtu akitoa ushuhuda hapa, Roho anakwambia yule ni mpuzi, mbona anadanganya kanisa? Kwa sababu hilo neno limejaa ndani yako, linaona uchafu wake ambao amesimama nao hapa mbele. Kwa hiyo tutambue hawa kwa sisi kujaa neno, alafu utamtambua yule mtu muovu, kwa sababu kama ametoka kwanza. Kuna tabia moja hapa kanisani, nafikiri kila Sunday mtu akiwa hapa ndani akiona kosa kidogo tu kwa mwenzake amhurumii, anamuita mama mwenzake, Helena njoo, wanaenda pale nje. Ona pale nje kumekuwa na vikao sana, pengine kama viti inapigika vibaya, yeye harekebishi, anakuita Helena njoo hapa nje. Sasa hao wanafanya nini jamani? Na ametoka kushuhudia hapa hapa vile unasema wewe. Hawa jamani, mbona wanafanya hivi? Na ametoka hapa. Ya nini umuite mtu nje? Mimi kama kazi ya Yesu inaharibika sisengenyi. Hata utoka kule nikaja nikamwambia je, hii viti inalia vibaya. Kwa nini nimuite Job twende nje? Angalia JR mpumbavu. Yaani mimi namsengenya JR sasa. Na Job naambia Job njoo hapa nje. Unaona JR nimemwambia siku zote hii sitaki, lakini sasa hiyo ni unafiki, si sawa? Ni mimi nimwambie JR, nitoke kule nimwambie JR, unaona hii viti mmeweka toeni, si nzuri. Si nzuri. Na wao nao wakiwa na shida wanaambia mchungaji, vitu vinafanyika pale hivi, usijali, tumegundua makosa fulani, si tunasonga mbele. Lakini wewe umeona makosa, unaita mama Poli ni nje. Hawa hawawezi. Unaona vile unaimba vibaya vibaya, na unaona vile vyombo vinalia hapo, unaona pale pale nje. Helena, Helena, haleluya. Helena, nafikiri unanielewa.
Akupata
Na Roho amenishuhudia umewahi kuitwa. Roho amenishuhudia. Lakini tulia tu. Haleluya, twende.
Msifu Yesu.
Amen.
Mimi naongezea tu kifungu kimoja kulingana na huo ujumbe ama kulingana na hiyo swali la Helena.
Haleluya. Ehe.
Kuna kifungu Mathayo 7:15 ile inaongelea manabii wa uongo. Biblia inasema kwamba watakuja kwangu
Kidogo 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 nataka tuhakikishe andiko nalosema, kwa sababu umesikia mambo na mzaha. Shetani huchukulia hapo kwamba angalia Mungu leo amedanganya andiko fulani. Hatutaki hiyo, si sawa? 15 ngapi?
Mathayo 7:15
Haya, Mathayo 7:15.
ambayo inaongelea kuhusu amina.
Isome tu ama uendelee kuongea.
Jihadharini na manabii wa uongo, watu wanawajia wamevaa mavazi ya kondoo, lakini ndani ni mwitu.
Ehe. Ehe. Ndio.
Nitaeleza tu, sitasoma yote.
Amen.
Ni kwamba hii inaongelea kuhusu wale watu ambao wanakuja wanasimama hapa mbele kweli, wanatoa ushuhuda, wanasema mambo ambayo ni ya kimungu kabisa, lakini mwisho wake Mungu atawakataa, ambao pale mwisho Biblia inasema ya kwamba watakuja kwa jina langu waseme ya kwamba si tulitoa pepo kwa jina lako, si tulihubiri kwa jina lako, lakini Yesu mwenyewe atasema siwajui.
Ehe.
So inamaanisha wako watu ambao Mungu hawajui, lakini ana uwezo wa kuwatumia ili waseme ujumbe wake, ili watu wake wakaweze kupona, lakini si kwamba yeye anakaa ndani yao. Amina.
Amina. Mungu anawatumia lakini hakai ndani yao. Umepata hiyo point? Mungu anaweza kukutumia akakuacha. Ni sawa sawa?
Amina.
Ni kama vile tu tuseme mimi ni mtumishi alafu kunakuja watu kunivamia. Mungu atatumia hao hao wabaya kunisaidia. Mkora ndo atajitokeza aseme mwacheni huyu mtumishi. Si Mungu anawatumia ili mimi mtumishi wake nipate kupona, kwa sababu mimi sitapigana nao, lakini atainua mtu pale amjaze nguvu aseme nyinyi mwacheni huyu mtumishi, haiwezekani, na hajaokoka kumbuka. Sasa Mungu anamtumia kwa kipindi kile kuniokoa mimi ama wewe, si sawa? Asante. Twende kwa mwingine.
Yeah.
Haya, sasa je, alikuwa hapo, mpatieni.
Amina. Pigia Yesu makofi mazuri.
Amen.
Naongeza tu maandiko sababu mtumishi hapa anasema anahitaji maandiko. Kweli, andiko la kwanza ni Mathayo 13. Ukishuka, Yesu mwenyewe anasema kuwa kulikuwa ngano zimepandwa mahali na magugu shetani akaja akayapanda. So ujue katika kusanyiko kuna ngano na magugu. Kwa hivyo wewe ujitahidi kuwa ngano ama gugu likubadilishe uwe gugu. Yaani utatumika lakini wewe ni gugu. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Andiko la kwanza hiyo Mathayo 13 kushuka. Na Wafalme wa Kwanza 22 kushuka. Utapata kulikuwa manabii wengi wakaitwa wakatoa unabii kuhusu mfalme aende Ramoti Gileadi kwa ajili ya vita. Lakini kukatokea nabii mmoja tu, Mika, akatoa unabii. Hao manabii wao wengine mbona walitoa unabii tofauti na nabii huyu? Hapo ujiulize, kumaanisha kuna ngano na magugu yako mahali pamoja. Na Bwana alisema si kazi yetu kuyang'oa. Kwa hivyo siku zote katika kusanyiko si wote waliokoka. Hiyo uiweke. Ukiangalia mtu hata haja atoe ushuhuda mpaka umekubariki, wewe chukua ule ushuhuda uendelee kubariki na usonge na mbele, lakini yeye muache. Tena Mathayo 23 nasema Mafarisayo wamekemea kiti cha Musa. Kwa maneno anawaambia yashikeni, lakini kwa matendo yao nawaambia msiyashike. Kumbe umelijua, mbarikiwe.
Amina. Makofi kwa Yesu. Makofi kwa Yesu. Jeara hana makofi hapa. Makofi ni kwa Yesu peke yake. Makofi kwa Yesu. Haleluya. Wapatie hiyo mikono, wapatie tena. Kienda.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi hata siendi mbali, hapo hapo kwa JR alipogusia.
Amen.
Katika andiko hilo hilo la Wafalme wa Kwanza 22 ambalo linazungumzia habari za Mikaya. Tunaona kwamba Mikaya anapeana yale maono aliyoonyeshwa na Bwana kuhusiana na mambo yale ambayo Ahabu alikuwa aende akayafanye akishirikiana na mfalme Yehoshafati. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi tunaambiwa wakaulizana pale kwamba ni nani atakayeenda kumdanganya Ahabu? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili apate kuangamia. Lakini wakaanza kutazamana, mwingine hivi mwingine vile.
Ndio.
Lakini tunaambiwa kwamba alitokea pepo akasema, mimi hapa nitafanya hiyo kazi. Akaulizwa utaifanyaje? Anasema nitajifanya kuwa pepo wa uongo ndani ya manabii wa Ahabu. Sasa tunakuja kwa swali, labda nikimuuliza Helena ama kumfafanulia, ni kwamba hivi ni kusema yule pepo alikuwa mtakatifu? Hapana, alitumika kama chombo wakati huo ili akaifanya kazi ya Bwana, alafu akitoka hapo aendelee kwa ubaya wake kama kazi yake ilivyo. Barikiwa.
Amina. Amina, amina, amina. Haya, mpatie mzee Tuti hapo.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Nikimjibu Helena ni kwamba mtu anapookoka si ya kwamba ati amekuwa mtakatifu 100%, hapana. Maandiko, nafikiri Yesu mwenyewe alisema, nafikiri ni kwa Yohana, ya kwamba mkilishika neno langu mtakuwa wanafunzi wangu kweli kweli.
Kweli kweli.
So mtu anapookoka anakufanyika kuwa mwanafunzi. Na mwanafunzi kuna mambo ambayo hayajui, anaendelea kujifundisha pole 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 pole. So tunapoingia katika wokovu tunafanyika kuwa wanafunzi, tunaendelea kujifunza kuhusu huyu Yesu. Na si mambo yote tunayajua, hapana.
Ndio.
Na kuna yale ambayo tunayajua na kuna mengine hata hapa hatuyajui. Tumsifu Yesu. Na tutaendelea tu kwa ule ubaya kwa sababu hatuyajui. Tumsifu Yesu. Na nikikupa mfano, umesema ya kwamba mtu anaweza simama hapo ahubiri vizuri na akishuka anaendelea na yao. Wacha hata hawa sisi ambao tuko sahihi. Paulo mwenyewe alikuwa ni mtumishi wa Mungu mzuri kabisa, na alikuwa akitumika na Roho kwa kiwango cha juu zaidi. Lakini Paulo huyo anasema ya kwamba anataka kufanya mapenzi ya Yesu, lakini lile analolitaka kulifanya anastukia ametenda the other side, yani opposite. Kwa sababu gani? Paulo alikuwa na udhaifu Ndani yake. Tumsifu Yesu.
Amen.
Kila mwanadamu ako na udhaifu.
Yes.
Hapa hakuna mtu ambaye anaweza kujisifu hapa ati ako 100% ama anatumiwa na Roho Mtakatifu 100%.
Amen.
Hiyo itakuwa ni uongo. Tumsifu Yesu.
Amen.
Hata Yesu akija saa hii aseme ni wakina nani wako tayari, bado tutasuasua, maana yake hatujiamini. Tumsifu Yesu.
Amen.
Kwa hivyo sisi tungali tu wanafunzi tu, tunaendelea kujifunza polepole. Kuna mengine tunayajua ambayo hatuyatendi, kuna mengine hatuyajui, tunaendelea kujifunza kuhusu huyo Yesu. So hatuwezi kusema ya kwamba ati tumeachana na dhambi kabisa. Hapana. Tunatumika, lakini wakati mwingine tuko na madhaifu, tungali tuna madhaifu mengi ambayo Yesu anaendelea kuondoa polepole polepole.
Ndio.
Hata huyo Paulo aliendelea na huu udhaifu mpaka siku ile Yesu alimwambia, sasa umemaliza kazi yako. Akasema mwenyewe, mimi sasa ninamiminwa, ninaenda zangu kwa Baba. Pale ndio Paulo alikuwa ameokoka 100% akienda kukutana na muumba wake. Tumsifu Yesu.
Amen.
Lakini kama bado tuko hapa duniani, dhambi tutazifanya kwa sababu zingine hatuzijui. Tumsifu Yesu. Tunaendelea kufunuliwa moja baada ya lingine. Barikiwe sana.
Amina. Kitabu ni Timotheo wa pili 4 ukishuka 5 hapo. Paulo anasema ninamiminwa. Alafu pia kitu kizuri tumekielewa ya kwamba ukiwa mtakatifu 100% umekuwa Mungu. Sasa sawa? Wewe sasa ni Mungu, lazima tuwe na madhaifu. Na katika hayo madhaifu tuvumiliane hali hiyo, si ni sawa? Nayo itakuwa sawa. Asante. Wacha apewe Rebeka pale, alafu utapewa. Karibu Rebeka.
Praise the Lord.
Amen. Kidogo sasa Mombasa nafikiri umekaa kidogo. Si Kiswahili kiko eh? You have stayed in Mombasa for long now. Can you speak Kiswahili?
Sita pronounce vizuri lakini
Haya, sawa, twende.
Okay, so now I just want to add on the question for Mama Elena. If you read the First Timothy chapter 12 to 17, it speaks about being holy, though you're unholy, and you will change slowly by slowly. Praise the Lord. And the Chapter 1, 12 to 17.
Timothy verse what? Chapter 1 verse Yes. Okay, continue.
Yeah, so, and when you look at Paul himself, he came to an extent and he said that whenever you see someone is causing division among the doctrine, so you have to stay away from them, avoid. Praise the Lord.
Amen.
So this, he meant like time will come when people will raise in his, like in the, like saying that they know God, but what they are saying the truth, but what they are doing is what different. Praise the Lord.
Amen.
So you, in case you have the revelation of the word of God and you see it's not working out well, you better avoid for the sake of Christ and you focus on the journey of salvation accordingly.
Amen. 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 Mumesikia hapa? Ni mimi peke yangu nimesikia. Mimi ndio nimesikia peke yangu kwa sababu mimi naelewa hiyo. Sasa sijui kama wenzangu hapa ndugu nani Rebecca, the answer was given by Mzee Tuti. Yeah. So you are just adding something on top. Asante sana. Alikuwa anaongezea, si ilikuwa sio swali. Alikuwa anaeleza tu kwamba ikiwa umeona watu ambao hawamchi Mungu ni vizuri to stay away from them. Yaani ukae mbali na wao, ulinde wokovu. Pale nilipeni kwa kuinterpret. Haya, twende Alfred. Alikuwa anaongezea, hakuwa na swali, alikuwa anaongezea tu. Twende Alfred, katieni mic Alfred, alafu nafikiri kuna mtu hapo nyuma pia. Sawa, kutoka inakuja huko. Tuko na dakika 10 zimebaki.
Amina. Pigia Yesu makofi mazuri.
Amen.
Kwanza kabisa mchungaji, barikiwa sana kwa mafundisho yako, jinsi ulivyotufundisha.
Amen.
Mimi upande wangu binafsi sina haja niombe nikutafute uko wapi wala wapi, najua uko ndani ya Yesu kwa mafundisho yako.
Amen.
Mpigieni mchungaji makofi, makofi.
Amen. Amen.
Tosha hayo makofi, tosha. Kitu ambacho nataka niongee kidogo ni kuhusu hizi habari umeanza nazo. Umekuja umeanza mzaha, ukaja Torati na ukaja kwa aliyekamilisha ambaye ni baba wa imani Yesu Kristo. Bwana apewe sifa.
Amen.
Ni kweli kabisa kuna watu wamekwamilia hizi habari. Mimi toka jana nilikuwa nazo kwa mtandao nikihubiri kule live hizi habari.
Amen. Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kuna jamaa mmoja jana alikuwa ameweka mkazo sana na hubiri kuhusu habari hizi sheria zilizowekwa wakati wa kina Musa, habari sijui za kutoa ng'ombe, sijui madhabahu za kumwaga damu. Sasa akawa ananyosha hapo, lakini bila maandiko. Ikabidi sasa kuna watu walikuja kwa nguvu ile lazima kwamba ajieleze kiundani kwa maandiko. Mimi nikatulia pale chini, lakini dakika ya mwisho nilipoona ule moto umeshuka, nikamfuata polepole yule jamaa.
Yes.
Nikamwambia ni sawa, hayo yote unayozungumzia hujatupa andiko, ndiyo, na watu wanalalamika hapa ndani usome maandiko, ila nataka niulize, haya mambo ni kweli yalifanyika, lakini nataka tumwangalie Yesu moja kwa moja, ni kipi alichokifanya pale msalabani? Bwana apewe sifa.
Amen.
Ni kipi alichokifanya Yesu pale msalabani? Maana anakiri ya kwamba kwa damu yake tu inatosha, yote alimaliza. Ni kipi tena kilibaki? Kuna mtu mmoja akaniandikia message hapo akaniambia kwamba ndiyo Yesu alikuja, lakini kuna mambo yanahitaji wachungaji wenyewe ukiwa na dhabihu ya sadaka. Hebu hapo mchungaji, unaweza niambia vipi? Hilo ni swali nauliza kwa sababu mimi nikisoma ni kwamba Yesu alimaliza. Na anasema ya kwamba 11:28, njoni kwangu enyi nyote mlemewao na mizigo mizito, nami nitawapumzisha.
Ndio.
Hii ambayo ni mizigo imebaki ambayo hata Yesu hakuiweza ni ipi, mchungaji?
Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Kwa sababu gani mchungaji ulize hili swali?
Waibrania 13:8 ukashuka mpaka 10, damu ya pekee iliyomaliza yote ni damu ya Kristo.
Amen.
Matambiko yoyote ya aina yoyote hayana maana tena.
Amen. Amen.
Sadaka za kuchinja nini, hizo zote ilimalizwa na ile damu moja.
Amen.
Kwa hiyo hakuna kilichokuwa kimebaki, ila Roho alikuwa anakuja kutufunulia mambo ambayo Yesu aliyazungumzia na watu hawakumuelewa, maana alikuwa anazungumza sana kwa mafumbo, misemo na methali. Sasa ukiomba unafunuliwa zaidi na Roho, lakini cha ajabu ni kwamba huwezi funuliwa kinyume na Kristo, maana itakuwa ni fitina, maana Kristo ndiye huyo huyo Roho.
Amen. Amen. Amen.
Kwa hiyo ninachoamini ni hivyo, lakini kwa mambo na matoleo na nini, hiyo mambo na sadaka za kuchinja, kuvunja madhabahu, ukimkubali Kristo yote inasimama kwamba uko imara na hakuna jambo lingine lolote.
Amen.
Waibrania 11 inasema imani ni bayana ya mambo yasiyoonekana lakini yanayotarajiwa.
Amen. Amen.
Kwa hiyo imani ni uamini kile ambacho huoni.
Amen.
Karibu mtumishi.
Amina. Kwa jibu lako niko sawa kabisa. Kwa kuuliza swali hili ni pale mahali amesema kwamba inahitaji wachungaji. Sasa kwa kuuliza swali hili ni kulingana na kile kiasi changu na ukuu ulionao, siwezi kujua zaidi ya vile Yesu amekusimamisha. Ni kile ambacho amekufundisha zaidi ndani ya neema, unifundishe na mimi. Pigia Yesu makofi mazuri.
Ila nikisawazisha ni kwamba hata sisi wachungaji hatuna mamlaka yetu wenyewe, bali mpaka tuombe Tupewe kutoka kwa Baba. Kwa hiyo siwezi kuamka asubuhi nikaweka kitu kinyume na Kristo alafu nikasema kwamba ni Kristo amenionyesha. Hapo ndipo tutawajua kwa matendo yao. Once mimi ni mchungaji alafu niambie kanisa kwamba Kristo amenionyesha ya kwamba nioe mabibi kama sita hivi. Sasa je, inaendana na haiendani? Sasa nikisema hivyo na yeye amesema kwamba kuna mambo wachungaji wanaweza kufanya, si utaona wachungaji watakuwa na mamlaka ya kufanya mambo yao tofauti na Kristo. Kwa hiyo mchungaji yoyote kile anafanya ni iwe imetoka kwa Kristo na ina thibitisho la Biblia, si sawa? Sasa hapo atakuwa anaenda sawa, la sivyo sisi wachungaji tungekuwa na mamlaka ya kubuni, tunabuni mambo yetu wenyewe, na hiyo kubuni iko hata huyo vile nakukwambia iko. Kuna wachungaji katika makanisa yao wanasema wameonyeshwa na Roho wafanye kuchinja na matambiko, na inaendelea mpaka leo. Lakini kwa vile amekwambia kuna viwango, basi kuna hao wanafanya. Lakini ninavyojua mimi Biblia hii inasema kwamba hakuna tena damu itakayomwagika isipokuwa ile moja tu ndiyo iliyo kuu kuliko vyote. Si sawa? Sasa wengine wanafanya kwa maslahi yao wenyewe. Nafikiri tuko sawa wapendwa. Wacha nimpe nafasi ile ndugu pale, ndugu Jackson, alafu mama pastor jitayarishe, unakuja kuomba na kanisa. Utaanza kuomba leo, mimi nitachukulia next week, wewe ndio kanisa. Kwa hiyo utaanza kuomba na watu leo, na wakati maombi yatakuwa yameanza, mtasonga mbele, alafu jamani, tufungue midomo yetu tuongee na Kristo, si sawa? Karibu ndugu Jackson, karibu sana. Oh, sawa sawa sawa.
Hapana.
Wewe hukusema, lakini wewe umenyakua.
Hapana,
Arashe hiyo ni arashe hiyo.
Arashe.
Twende bwana, twende tu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pia nami naenda kuchangia kama pointi moja hivi kulingana na swala la Helena, na kweli majibu ni majibu ambayo yako sawa, ila kuna kipengele pia nataka tukaweze kukiangalia kwa makini zaidi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kulingana na ujumbe ambao unaendana na pointi ambayo naenda kuzungumzia vinawana, kwa sababu umeanza kwamba kuwa kuhusu mzaha. Na ni kweli kabisa kuna baadhi ya watu ambao wameokoka ama baadhi ambao sisi ambao tumeokoka tuna mzaha na wokovu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa naenda kuongea kuhusu kipengele kimoja ambacho Helena ameuliza swali kwamba unaweza tumika hapo mbele, kisha ukitoka hapo, yaani unatumika hapo watu wanabarikiwa ama unatia moyo watu, alafu kisha ukija uraiani huku umebadilika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Saa ingine huwa wokovu kuna wale ambao wanakaa kama pretenders, yaani wanajifanyisha, si kwamba eti amejazwa na Roho, si kwamba eti anaongozwa na Roho Mtakatifu, lakini yuko hapo mbele ili afurahishe watu, apendwe na watu, kwamba aonekane kwamba ameshikilia imani, lakini si kwamba eti anaongozwa na Roho. Hata ujumbe ule ambao ako nao labda pengine ni ujumbe ambao ameupanga, lakini kwa sababu ya tuseme fluent ya lugha yake ama mtiririko wa maongezi, anapanga maneno ili ionekane kwamba iko sawa. Unaona?
Ndiyo.
Lakini huwa anajifanyisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hilo jambo huwa liko.
Amen.
Kwa hiyo ndio tunaweza kuwa tuna madhaifu yetu, lakini pia tukisema kwamba tuangalie ama tujikubali kwamba tuko na madhaifu ndio mambo hayo yaendelee hivyo, pia inaweza kuwa ni makosa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Yakobo pia anakataa mambo kama hayo.
Amen. Yes.
Na ukisoma katika Yakobo aliandika mambo ya imani. Yakobo ukisoma katika 3:8 anasema ulimi hakuna awezaye kufuga, ni uovu usiotulia, umejaa sumu iletayo mauti. Bwana Yesu asifiwe. Ambao ulimi ni huo huo ambao watu wanashuhudia nao, watu wanahubiri nao, lakini sasa akitoka hapo kwa kuhubiri, Ama kwa kushuhudia mazuri ama kutia moyo mazuri, huku sasa amejaa masengenyo na fitina na uzushi. Mstari wa 9 inasema kwamba kwa huo twamhimidi Mungu Baba yetu, na kwa huo twalaani wanadamu waliofanywa mfano wa Mungu. Inaendelea kusema katika 10 kwamba katika kinywa kile kile kutoa baraka na laana. Ndugu zangu, hapo kuna full stop. Alafu anasema ndugu zangu, haifai mambo hayo kuwa hivyo.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
11 je?
11. Ni swali. Je, chemichemi katika jicho moja hutoa maji matamu na maji machungu? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitaachia hapo kwa ajili ya wakati, lakini tukisema kwamba sisi ni wanadamu tuna madhaifu, sasa mambo yaendelee kuwa hivyo hivyo, tutakuwa tunalegeza kamba. Lakini Yakobo amekataa, amesema haifai kuwa hivyo. Kwa hiyo tukisema kwamba tumeokoka, tunanena ya Yesu Kristo, basi tukija uraiani ama tukitoka hapo, tuwe makini sana na matendo yetu. Kwa hiyo tusiseme kwamba ni wadhaifu, sisi ni wenye dhambi. Kwa hiyo tuendelee kuwa na udhaifu wa dhambi, kutenda mambo ambayo hayafai. Amina.
Amina.
Kwa hiyo tukisema kwamba sisi ni wanadamu wadhaifu, sasa tuhubiri vizuri, tubariki, tusifu, lakini tukifika upande mwingine ni masengenyo na hila na mambo kama hayo, basi hiyo itakuwa
Na ujanja, na ujanja na uzani.
Katika kusanyiko ama hapa kanisani, Yakobo anasema haifai kuwa hivyo. Mungu awabariki.
Amina. Makofi kwa Yesu. Makofi mazuri. Lakini mtu akija hapa mbele na ni mtu mzima kabisa, alafu anashuhudia uongo ama anasema mambo ya uongo, huyu mtu huwa anawekwa katika kitengo gani? Kwa sababu anajua wokovu, anajua kila kitu, alafu anakuja anadanganya kwa maslahi ya kwamba watu waone ni mzuri, lakini akishuka tu tayari ameanza kurusha jiwe kwa mchungaji, ameanza kusengenya, ameanza nini. Inasikitisha, si sawa? Kwanza jiulize swali, Karabu wewe. Umekuja hapa umeshuhudia mchungaji wetu, unaongea naye vizuri, alafu ukishuka tu hapa unamuita Nzai. Unaona mchungaji alivyo? Yaani saa hiyo hiyo unamuita Nzai saa hiyo hiyo. Sasa ni nini jamani? Tuseme ni kupagawa ama ni nini? Kwa sababu wewe mtu mmoja saa hii umeongea hapa. Umeongea hapa mchungaji tunampenda, mchungaji wetu, lakini ukipiga kona tu ametiwa chooni tayari. Haleluya. Tumalize na wewe Jackton. Jackton, patieni mic. Maliza wewe alafu tuombe. Ni saa 7 sasa. Ninajua masaa yangu wapendwa, masaa yangu ni yale yale saa 7 sasa. Tunamaliza saa hii eh?
Bwana asifiwe.
Amina.
Na mimi kwa sababu ya wakati nitauliza wakati ujao.
Hiyo ni excuse.
Amina, amina mchungaji.
Dakika zijaisha pale. Haiwezekani tupatie hiyo leo. Dakika ziko, sijasema ati kwamba nini, mimi naelewa wakati wangu. Twende.
Nilikuwa swali langu lilikuwa amelitaja pale nyuma yule. Yule mwalimu kwamba tuking'ang'ania kwamba kila mtu ana udhaifu wake, tutakuwa tunaalika dhambi katika madhabahu.
Amina.
Sasa tujitahidi tuache ule udhaifu.
Amen.
Eti kwamba anadanganya, anasherati, anaiba, tumshabikie kwamba ni udhaifu wake. Ni kwa sababu ya huo Kristo alikuwa msalabani, huo udhaifu tujitahidi tuuache.
Amen.
Amina.
Lakini tuangalie ni udhaifu gani tunazungumzia, kwa sababu ikiwa ni tuseme ni uongo, uongo ni dhambi. Wewe umekaa pale chini unapanga kabisa jinsi unavyokuja kudanganya hapa, alafu useme wewe ni mdhaifu,
Utakavyosema. Kwa ufasaha wa lugha.
hiyo itakuwa ni sawa kweli? Umekaa umepanga kabisa kwamba pale naenda kuongea na nitawaambia hivi na hivi. Huo ni udhaifu kweli? Huo ni ujanja, huo ni mwerevu, si sawa? Udhaifu huko tunaelewa, kama Paulo anaposema katika Wakorintho wa pili nafikiri 12:7 anasema mimi nilikuwa na udhaifu lakini Bwana akaniongeza nguvu, si sawa? Huenda labda alikuwa na udhaifu wa kuhubiri, alikuwa na udhaifu mwingine wa kutenda kazi za Yesu, lakini haimaanishi kwamba ni uongo. Sasa Ni udhaifu, uendelee kudanganya tu.
Tukubaliane.
Hapo sasa tutakuwa tuko katika udhaifu, tuko katika Haleluya.
dhambi. Amina.
Tofautishe hizo na itakuwa vizuri. Asante sana.
Nasema nini?
Nafikiri tuko pamoja. Wazee tunaelewana, najua ni marafiki, mtakutana huko, mtapambana hapo kwa ibada yenu wazee, najua nyinyi mnaelewana. Haleluya. Kitu cha kwanza ambacho ninarudia kama mchungaji, ninawapenda sana na hakuna siku nitaweka chuki kwa mtu yeyote ama nikatae kumsamehe mtu yeyote. Ninawapenda kwa upendo wa Kristo, bila hila, bila lolote. Kuna wakati mwingine unaweza kuniona nimesimama naongea kwa ukali ama naongea kwa uchungu, lakini ile huwa ni saa hiyo hiyo, nikimaliza imeisha, kwa sababu ninaelewa kwamba Mathayo 6:14 inasema usipomsamehe mwenzako na wewe hutasamehe. Na pia Marko 11:25 inasema unapoenda tu kusali, kama bado una jambo na mtu, basi sala yako haitakuwa ya maana. Kwa hiyo ninaelewa. Sasa hata mkiniona saa ingine ninakemea, jua ni kwamba ni jukumu la watumishi kufanya hivyo, lakini sina shida na mtu. Si sawa? Sina shida na mtu, ninawapenda nyote, ni hali ya kazi ya Kristo na uchungu ama hasira za Kristo, maana Kristo naye akiona kazi yake haiendi sawa huwa anakasirika, si sawa? Lakini ndani yangu mwenyewe sina chuki na mtu, sibagui mtu, ninawapenda nyote, na nikiisha kukemea tu ninarudi kawaida na ninasema nimesamehe wote, si sawa? Tusimame kwa miguu yetu.